Mimi naitwa Dalidi William Hams. I've been in church the whole time. Most of my life nimespend church. Nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani, nimeishi kanisani. Wazazi wangu walikuwa ni watu wa imani and now I have found myself nafanya kazi za kiimani. So that's me.
Anauliza what is pushing you, what is behind
Yeah. What's behind you?
Oh, what's behind?
Yeah.
Come on. Because,
Ingevajia za mbali jamaa.
the center of me, my life is God. Maybe apart from that, naweza nikasema it's the bigger dream I have. I just want this industry, the gospel industry, to be like systematic. Yani nikizungukaga kwenye ulimwengu wa gospel, I see things vague. I see things just vinaendaenda. So I don't like that. I just want one day God to help me, like ukija kwenye tamasha la gospel, you find things intact. Yani tusikute hata kalamu imesahaulika somewhere. Yani haijulikani, haina maelezo, you get. So I just want everything to go like hivyo. Kwa hiyo mpaka hicho kitokee ndo at least I will rest. So that's the drive.
Sogea hata ubani. Mambo zenu.
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa majina naitwa Anna Grace Mkucha. Mi ni mwanafunzi, nasoma chuo mwaka wa kwanza.
Wow.
Nasomea sheria.
Wacha.
Nipo likizo, ndo mi ni mtoto wa hapa.
Wow.
So I'm under Faith Music Lab, Faith Victory International Church, Faith Victory. I do as much as I can hapa when I have the time mpaka nitakaporudi chuo. So I'm glad kuungana na nyinyi and I hope I can do as much as I can here kabla sijarudi. Ni chuo ambayo iko the UK lakini ina campus Mauritius ambao nipo huko Mauritius.
Au ndio leo maisha lini?
Ni mbunifu,
Mhm.
mwenye kipawa,
Wacha we.
mweledi,
Mhm.
msafi.
Mhm.
Hayo ndiyo yananifasili mimi kwa Yusuf Magumba.
Umetisha sana.
Niko hapa kama rafiki ili kutengeneza vitu vya kirafiki vilete tija.
Wacha we.
Mimi ndo huyo. La kusoma sijui nini, kweli marefu, ngoja tuyamalize hapa kwa sababu ni muda.
Kweli aisee.
Mimi ni mweledi wa masuala ya habari pamoja na mawasiliano kwa umma
Mm.
ya takribani miaka 8 kwa maana ya kusomea na kwa maana ya kufanya ya takribani miaka 12. Na shukuru Mungu nimefanya tu kazi kwenye media, sijafanya sehemu nyingine kabisa kwenye maisha yangu yote. Nimekuwa tu nikitumika katika kufanya hayo tangu ninaanza kujitambua tambua kuanzia niko kwenye elimu za chini huko. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hayo. Mara nyingi nilikuwa nikilala ma studio nikijaribu kuomba vitu vingi tofauti tofauti kujaribu kufanya. Nilikuwa natamani mambo mengi sana tofauti tofauti katika mchakato wa kujitafuta. Lakini namshukuru Mungu, sasa hizi bado ametuacha, tuko kwenye hii industry, tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza kwa sasa zaidi ya hayo ambayo nimejipambanua kwenu.
Wewe ni Alpha, Alpha, Bwana wastahili.
Kwa lazima ukifika mahali uitambue ile taasisi, uielewe. Miaka mitatu hii ya kampuni imeenda, tulianza wakati ule tukiwa na Pastor Sam, baadaye akaja Dalili, na leo tumewatambulisha rasmi kwa Mabupa Yusuf kama Managing Director and the Chief Executive Officer.
Mlengo wangu mkuu mimi ni kuwa rafiki kwenu, na ndio maana nayasema haya leo, kwa maana nina nafasi leo ya kuwaambieni ninyi mbele ya kadamnasi hivi au mbele ya umma, kwa sababu tunavyokuja huko mnanijua mimi, ulemavu wangu huo wa kuwa mpole na nini, usinihukumu kwa huo, kwa sababu ukinihukumu kwa huo utawaulia ndoto wengi wenye ndoto kubwa na maono makubwa. Kwa hiyo nakupeni siri kwamba twendeni tuwe marafiki, tusijitenge, kwa sababu huwezi ukataka kudominate na kati unawakimbia. Walete wajifunze kwako, walete wakave vitu, walete mfanye nao kazi, walete wafundishe.
Wale waliosoma biolojia nafikiri wanajua kuna concept moja inaitwa cross pollination. Kwa hiyo ili uweze kuhakikisha kwamba hawaathiri, hawaleti athari mbaya kwenye shamba langu, niwasaidie kuwapa mbegu iliyo bora. Unaona? Kwa hiyo nitaka ni build pale ulipokuwa unazungumzia kwamba tufanye kazi na hawa watu. Kile ambacho sisi hatuna tutapata kutoka kwao. Kile ambacho sisi tunacho tutawasaidia. Kwa hiyo katika kufanya vile tunatengeneza mahusiano ambayo pia yanatupeleka pia juu.
Kuna kitu ni kiko wazi kwenye ulimwengu wa Injili. Kuna mtu ambaye amekaa kwenye media pale juu ana dominate kwenye gospel. Hayupo. Nikizungumza miaka 12 ya kupita kwenye masuala ya media, nazungumza kwamba nimepita huko kote kwenye kutengeneza strategy huko kwingine. Kakaangu hapa atapata nafasi ya kuja Jumamosi, atawaambia anaitwa Uncle Jimmy. Ninajua kwamba kuna ombwe kubwa tu sisi tumewaacha watu na tunatakiwa kwenda mbele. Sasa na kwenda kwetu mbele, la mwisho inafunga kabisa na kitu ninachotaka kusema, kutengeneza mahusiano mazuri ya nje na ya ndani. Haya nayoongea humu ni ya kawaida tu, kwa sababu tuko kwenye biashara hizi, tukiongea kibiashara kwamba kama sisi ni commercial tunafanya biashara.